Mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV katika kipindi cha Obutuki tunavyokiita katika lugha ya Kiluhya. Obutuki ni kipindi ambacho kinaangazia wanasiasa, wanabiashara katika sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Kenya. Leo hii tunaangazia mwanasiasa ambaye ako na tamanio la kuwa MCA katika Pipeline Ward. Huyo si mwingine bali ni Bwana Peter Simiyu. Bwana Peter Simiyu ako na tamanio la kuwa MCA katika Pipeline Ward. Na leo hii niko na furaha kukaa naye katika mjadala kuzungumzia maono yake ya kuwa MCA katika Pipeline Ward. Karibu sana mtazamaji, unaweza zungumza pamoja nasi kupitia katika nambari iliyo katika screen zetu. Nambari ni 0701318455. Zungumza pamoja nasi, muulize maswali, tutaweza kuzingatia maono yenu pia katikati ya mjadala huu, pia uweze kujua kwamba ni yepi aliyoandalia chini ya maono yake kama MCA Pipeline Ward. Karibu. Kwa majina naitwa Prisca Achuki, ukipenda Napiu Sitangausi. Karibu sana Bwana Simiyu. Na unatoka wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Peter Simiyu. Hizo umesikia madam akisema. Peter Simiyu. Nimezaliwa sehemu za Western Bungoma County, lakini Tongareni constituency, kijiji ambayo inaitwa Mkuyuni. Lakini most time nimelelewa Nairobi, mahali kunaitwa Pipeline. Maisha yangu yote ni hapo Pipeline, watoto wangu wengi nimezalia hapo wote. Mpaka saa hii mimi ni mtu wa Pipeline. So nasimama kwa kiti cha MCA Pipeline Ward kwa tikiti ya DAP Kenya, Democratic Action Party of Kenya.
Democratic Action Party of Kenya.
Yes, sir.
Asante. Umekaa Pipeline kwa muda gani?
Nimekaa Pipeline since 2020, yani 04.
2004.
94 kode.
Mpaka saa hii.
Mpaka saa hii nikijoin Pipeline.
Ah, okay. Sasa wewe ni mwenyeji.
Mimi ni Pipeline member. Mambo yote ya Pipeline huwezi nidanganya. Mpaka Kware, mpaka wapi yote. Full member.
So ni Pipeline side gani? Kuanzia wapi mpaka wapi?
Pipeline inatoka Transami mpaka stage mpya upite kidogo. But hapa hapo main inakuwa stage mpya. Mpaka upande wa huko unashika Kware kidogo. Mpaka juu Transami ukisonga hivi, Tachimo. Hiyo ndio Pipeline Ward. Yes.
Sasa kwa nini ukakuwa na tamanio la kusimama MCA lakini sio MP wala senator?
Hiyo ndio maneno mazuri ama swali mzuri sana kwa sababu nimekaa Pipeline miaka mingi. Na nilipoingia Pipeline, huo mwaka ambayo nimesema, Pipeline kulikuwa matope. Hakuna barabara ilikuwa inapitika. Na nashukuru Mungu kwa sababu ugatuzi wakati umeingia, tumeona mabadiliko kidogo, Pipeline barabara zimeanza kuingia. Na siwezi sema ati MCA ambaye ni sitting MCA ndiye amefanya hiyo kitendo. So, barabara tumeingia lakini sio sana. Na ninavyoongea hivi mpaka saa hii Pipeline hatuna shule ya primary. Kware wako na shule ya primary. Lakini Pipeline hatuna shule ya primary. Watoto wetu hutoka Pipeline wanaenda Njenga Primary. Na kuna mama ako hapo hapo Pipeline Ward. In fact, anatoa mtoto mpaka Njenga Primary ama aende Donholm Primary.
Okay.
So, hiyo ndio kitu imefanya mimi nisimame tutafute hata at least primary moja hapo Pipeline. Na vile vile Pipeline haina maji. Watu tumenunua maji all away from South B. Tunatoa maji kutoka huku, tunabeba na mkokoteni, vijana wetu wanabeba maji kutoka huku mpaka wanatuletea Pipeline. Mtungi inauzwa 30, 40. Kijana anabeba mtungi kutoka kwa ground floor, anapeleka 8th floor. Kazi ngumu sana. Na si ati hakuna maji, makateli wameshika zile pipes na wamesema maji haiwezi ingia. So, inatakikana MCA ambaye ako na network kama mimi Simiyu, ndio nifanye hiyo kazi, watu wa Pipeline wapate maji.
Kando na maneno ya maji na shule, ni maono gani uko nayo kwa watu wa Pipeline?
Maono niko nayo, mimi mwenyewe ni mfanyibiashara. Mimi kazi yangu yote nimekaa Pipeline, sijaajiriwa na serikali ama ni kitu chochote. Mimi kazi yangu inakuanga tu ni kuuza nyanya hapo Pipeline. Miaka yote watu wa Pipeline, ndio hata banner yangu ukiona hapo nimeandika mzee wa nyanya. Yaani nimeuza nyanya. So most of time, Pipeline, three quarters watu wa Pipeline ni wafanyibiashara. So maono ambayo niko nayo ni hizi pesa ambazo serikali huwa inatoa inaingia kwa mifuko ya hawa watu mikora.
Hazifikii hao watu wa chini chini. Kuna mama wa kibanda, mama mboga, kuna mzee wa nyanya kama mimi na wengineo. Wengine wanauza kuku, wengine wanauza viatu. Kuna pesa za vibanda zinaingianga, lakini zinaingia kwa wale watu ama MCA ambaye amekaa na wale watu wengine wadogo wadogo, pesa zinaingia kwa mifuko yao. So kusimama kwangu nataka hizi pesa zifikie hawa watu ili waimarike na watoto wao wasome, wasonge mbele. Si ati wewe tu ukiingia hapa ati ni maneno tu ya bursary. Bursary ni compulsory, is a must. Hata mtu anaweza toka huko Kajiado akuje apewe bursary. Lakini bursary si kitu ya kuambia watu, wewe ukisimama MCA unapeana bursary. Bursary mtu yote anaweza pewa. Hata mimi naweza toka hapa niende Western nipewe bursary. Hiyo ni Kenya worldwide. Yes.
So, kwa wewe maono yako ni kuhakikisha kwamba pesa inapatikana kwa wale wamama wa chini.
wamama wa chini, Mtu wa chini pia apate kakitu. Pesa huwa zinatoka na zinapotelea tu hapo. Hata saa hii, hakuna siku juu, jana ndio nimeona kwa TV, watu wa, I don't know, Murang'a ama ni watu wa wapi. Ndio nimesikia kitu inaitwa Uwezo Fund. Na which means hizi pesa huwa zinatoka, si ati haziko. Maanake tushaikuwa kwa county government, nimekuwa secretary ama ni chairman wa mheshimiwa fulani. Hizo pesa hutoka, lakini hupotelea tu pale pale. So zinaingianga, lakini wakubwa wale wanaingiza pesa kwa mfuko. Hazifikii yule mama, hazifikii yule mzee. So unaona kufundisha mtoto shule, mama anatumia nguvu mingi, anauza mpaka aende nyumbani auze shamba ama auze kondoo, ni kwa sababu mtoto asome. So hiyo ndio kitu imefanya nimesimama, na nitasaidia wale wamama ambao wako chini sana na wazee wako chini. Na Pipeline as a whole, three quarters ni ya single mothers. Hawana, wengine mzee ameleta shida, mtu akakimbia, wengine amemdanganya, hivyo hivyo. So three quarters ya Pipeline wamama ni single mothers. Na unajua shida ya single mother, yeye ndio baba, yeye ndio mama. Na amekuwa kwa hiyo barabara ya Pipeline hiyo, anauza nyanya, ama anauza nguo, ama anauza kitu chochote. Hizi pesa zikitoka, ni washikishe kikundi, wamama washikane, wamama 10, 15, tutengeneze kitu kama sacco hivi. Pesa ikiingia, mama anaenda hapa na ATM yake, anatoa 20,000 ama 30,000, anapelekea mtoto wake shule, anajiendelea kimaisha, biashara yake inaamuka.
Sasa hayo ndio mahitaji ya wana Pipeline. Sijui maono gani unaweza ongezea kati ya mambo?
Mambo mengine ni mengi kwa sababu ya Pipeline, sewages. Especially mimi nazungumzia sewages. Manake Pipeline iko na shida, drainage iko na shida. Mvua ikinyesha, unaweza sikia tu umekaa tu, watu wanauza nyanya, wengine wanauza omena, wengine wanauza vyakula. Na mvua ikinyesha unasikia imelipuka, sewage imelipuka. Appetite, mama ambaye ametengeneza kakibanda pale anapika githeri. Customer mwenye anakula githeri hapo anafanya nini? Appetite inaisha. So anaamua, "Hata sikuli githeri yako." Unaona huyo mama amepika githeri imeharibikia pale kwa sababu sewage imelipuka. So niko na mipango kwa sababu ya hiyo sewages. Gavana ambaye atakuwa pale, tushikane na yeye, alafu tufungue ile sewages ziende sawa sawa.
Asante. Asante sana, asante sana mtazamaji. Naomba tu tunywe kopo la maji kisha tutaendelea na kipindi cha Obutuki. Niko naye Bwana Simiyu ambaye nitasema tamanio la kusimama MCA katika Pipeline Ward. Usiende mbali. Orio muno, orio muno mulori muherwa, ambi khandi khusipindi sia Obutuki. Ndi khulomaloma nende Omwami Simiyu, ori nende lienya liria liokhwema MCA okhurula Pipeline, ama mukhunyala olanga ori Pipeline Ward. Khurio bola makhuwa kano mungira yoluswahili, khulwokhubera balia abandu benya khwemamo, na bandu baria sini bosi Baluya khaba. Asante sana mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Asante tena kutazama runinga ya Western Nyota TV. Niko naye Bwana Simiyu ambaye ana tamanio la kusimama MCA katika Pipeline Ward. Tunaangalia ni maoni gani aliyo nayo katika wana Pipeline chini ya kipindi ya Obutuki. Karibu sana. Tukirudi, kabla tuende break, tulikuwa umeongelelea maneno ya sewage pale Pipeline. Unajua sewage ndio upate kurekebisha maneno ya sewage, itabidi ufanye kazi na national government. Sijui ni wakati gani ulioiweka?
Swali mzuri, manake national government iko na mkono wa MCA. Inamaanisha kwamba wewe ni representative wa watu wa Pipeline Ward. So unapochaguliwa, kuna pesa huwa zinatoka kwa national government ambayo imeallocate ni kwa sababu ya vitu kama sewages, barabara, mambo mengine madogo madogo. So wewe kitu chako tu ni kupeleka tu motion kwa bunge. Hata usianze kusumbua. Peleka tu motion kwa bunge ya kwamba mimi ward yangu iko na shida ya ABCD. Hapo hapo kuna watu ambao wanashughulikia. Itakapopitishwa tu hivi pap, hata wewe utakaa tu, vitu zenyewe zinakuja. So national government, bora umepitishwa mswada na imekubalika na imewekwa sahihi, hii vitu zenyewe zinatoka tu kwa national government. Na hata before hata upitishwe, kuna pesa ambazo huwa zina allocate, ambazo zinakuanga 50 million. Hizo zinakuanga kazi ya ukarabati ya vitu kama hizo. Hata kabla uanze kutafuta kama national government, kwa sababu national government, serikali inakuanga na mambo mengi. Haiwezi kuanza kushughulikia vitu ndogo ndogo kama za ward hizo. Ni wewe tu utafute contractor na wale watu wa China wako pale, waambie hizi sewages nataka zinyoroshwe. Bora gavana wako awe aware. Hiyo vitu zitafanyika bila kusumbuliwa, bila kutafutana na watu wengine. Yes.
Asante sana. Kwa mara mingi unaona kwamba watu wanatoka village kuja town wakiwa na tarajio kwamba katika town watapata kazi, lakini unaona kwamba wanafika na inakuwa si vile walivyotarajia. Sasa Pipeline ni mtaa ambao unajulikana sana kuwa na watu wengi wa kutoka sehemu tofauti za nchi ya Kenya. Wewe kama MCA wa Pipeline Ward, mikakati gani ambayo unajitayarisha nayo kuhakikisha kwamba hawa vijana wasikue wamekaa tu hapo? Unajua wakati wamekaa bila kazi, wanaanza kufanya maneno ambayo tuseme uhalifu. Sasa kama MCA, umetaja sana kweli unataka ulete pesa pale chini. Katika vijana, mikakati gani ulionayo ya kudumisha maisha yao?
Good. Swali mzuri. For example, mimi Simiyu, kwanza Pipeline yenyewe imeshika na Transami. Imeshikana na Transami. Hapo opposite kuna kampuni zaidi ya tatu nne. Transami. Haya, huko upande hiyo, upande wangu wa left pande hiyo, kuna airport. Bado inashika Pipeline. So ni wewe kama MCA, kuna vijana kweli umesema vizuri wanatoka Western, hata juzi nimekuwa na kijana mwingine ako na degree, imagine yenye watu wamepigania kwa TV ya kwamba wewe huna degree, umetakikana usimame gavana. Na kijana ako na degree, lakini yule kijana nimekuta anakatakata mboga. Juzi nimemkuta anakatakata mboga Mkisii, rafiki yangu. Imagine nilishtuka, nikasema, "Hoi Nyasaye, kutaendaje hii Kenya yetu, kitu gani?" So inamaanisha vijana hata wakisoma, hakuna mahali ama hakuna mtu ambaye anaweza watetea. So wewe kama mheshimiwa ama MCA unaweza kwenda, uko na uwezo kuingia kwa hiyo kampuni, manake vitu kama maji, wewe ndio una represent hiyo maji waingilie, ndio wafanye hiyo kazi yao kwa hiyo kampuni. Wewe ndio unapeana maji. Na ukikataa kuwapatia maji, hao watu hawatafanya kazi yao hii. So lazima wakutii. Na kama wewe uko na utiifu hivyo, unaweza kuingia kwa hiyo kampuni na uongee na HR, at least kijana mmoja ama wawili unaweza kuwaajiri. Kwa airport vile vile hivyo hivyo. So ukiwa MCA, wewe ni mtu ambaye uko na uwezo kwenda kuombea mtu kazi, ati huwezi. Na hata kwa serikali vile vile uko na uwezo, huwa inapeana nafasi kwa MCAs. So vijana ambao wanatoka nyumbani saa zingine, tunapatana, nafasi zinakuanga. Especially kwa hizi makampuni, tuko na sauti, ukipitishwa, uko na sauti kuweza kuongea pale, kijana apate kazi, bora awe na makaratasi, awe amesoma. Na kama mwenye hajasoma, kama watu wa chini, tafadhali, kuna pesa ambazo tumeallocate. Serikali huwa inatoa hizo pesa ambayo nimezungumzia 50 million, na kuna zingineo nyingi. Kijana akiwa pale, washikane group, wafunguliwe kitu kama kinyozi, asikae idle, aanze kushikashika vijana, wazee ama wamama ngeta kwa barabara, hapana. Wafungue kitu kama kinyozi, waanze kunyoa. Hata siku hizi kuna kitu inaitwa cyber. Vijana wakishikana watengeneze kitu kama cyber pale, mtu anaingia hapa anafanya mambo yake, anapeana pesa mzuri. Mimi mwenyewe huwa nakaa kwa cyber kutoka asubuhi, ama nikikaa tu 30 minutes na unaona nalipa karibu 50 ama 100 kwenda mbele. Na mwingine, mwingine, mwingine ako hapo. At the end of the day, huyo mtu ametengeneza pesa mzuri, kijana anatoka na hiyo pesa, anaenda nayo kwa nyumba. Hatasumbua mama ama hatasumbua watu kwa barabara.
Asante. Asante sana. Tena napatiana watazamaji muda waweze kutuma maswali kupitia kwa nambari iliyo katika screen zenyu, ambayo ni 455. Pia unaweza tufuata katika njia ya mtandao @WesternNyotaTV, Facebook, Twitter, YouTube, tuko pale. Naongea naye Bwana Simiyu ambaye ana tamanio la kusimama MCA katika Pipeline Ward ambayo inapatikana hapa Nairobi. Anatuelezea ako na maono gani ya kupitia katika MCA, ako na maoni gani, ama wanasema maono yale ya katika kiti cha MCA, ni maono gani aliyonayo? Ameongelelea maneno ya sewage, kuleta pesa kwa wamama pale chini. Pia anaongelea vijana, jinsi atakavyowasaidia wapate ajira. Sijui ni maono gani ambayo ulionayo kati ya kando na yale ambayo umetaja tena, Bwana Simiyu.
Especially Pipeline, kuongezea mambo tu ya maji, imekuwa kizungumkuti sana Pipeline. Na narudia hiyo neno ambayo nilizungumza awali ya kwamba vijana wetu, especially nimeona hapo vijana wetu ni Wakisii ndio wanakaanga na mkokoteni kutupatia maji ya kunywa. Maji safi Pipeline hatuna. So vijana unakuta AA, wakute hapo AA wachote maji. Nakumbuka AA iko ndani ya Embakasi South. Pia ni ward tu hapo. So sijui mwenye alileta maji hapo AA ni nani na akose kuleta Pipeline maji. Hiyo ndio swali najiulizanga. So mimi nasema nikirudia kwamba sitakubali nikiwa MCA mtu atoke kule Pipeline kule kwote mpaka Kware kule chini ama stage mpya mpaka Transnet mpaka hapo plot 10, anakuja kuchota maji AA na kuletea watu wa Pipeline, ilhali tumechagua viongozi ambaye ni mikora. Mimi chenye nitafanya, nitahakikisha maji. Nikishindwa kuleta pipe ziingie mpaka ziingizwe kwa hizi manyumba, manake hakuna Pipeline utapata nyumba ya chini, hapana, nyumba zote ni 8 floor. Mwisho. Hata kama hawatatufanyia piping nyumba iende juu, wengine waokee juu. Mtu mwingine aliniambia bottom up, anaoga kutoka chini anajimwagilia. Na wengine wakasema sisi ni wale watu wa juu, wanafungua shower. Hata kama ni hiyo hiyo ya kutoa chini na kujimwagilia, hiyo maji ikuwe Pipeline. Ambapo nang'ang'ana nitafute zile inakuwanga 2000 liters. Tuweke hapo hapo tu hapo opposite. Mahali wamama wanauzia hapo opposite hapo, nilikuwa nimeallocate hao watu wa Pipeline wanajua mahali nililocate. Tuweke mitungi kama zaidi ya mitungi tano hapo. Watu watoke maji hapo. Gari tutoe gari ya City Council, kuja natumwagia maji pale, na watu wanatoa hapo maji sasa wakiuzia wananchi kwa bei iliyo nafuu. Lakini right now Pipeline 20 shillings kwa mtungi and 30 and above mpaka 40 mtungi. So swala la maji Pipeline inaleta shida kabisa.
Kwako sasa manifesto yako ni maji, maji, maji.
Maji, shule, primary school, sewerage hiyo, na wamama pamoja na vijana, watu wa chini hao. Pesa zikuje, vijana wafanye, wakuwe busy. Unaona huyu venye anang'ang'ana hivyo, kuna kitu anafanya kwa mtandao. Na siku hizi mitandao inalisha watu. Na hata Pipeline unavyoongea hivi, hakuna hata uwanja peke yake. Uwanja tu wa kucheza mpira. Na Pipeline kuna vijana wazuri wamemalizanga form 4, wengine wako class 7, class 6, wanajua kucheza mpira. Na unajua siku hizi mpira inalisha mtu. Mtu unaweza kosa kusoma, watu hawakusoma wengine, lakini talent ya mpira ako nayo. Pipeline, mtoto anatoka Pipeline, anaenda Garrison kule kutafuta uwanja. Ama aende Njenga, atafute uwanja. Na ametoka Pipeline, anatoka Kware, sasa at least Kware wako nayo. Hapo chini naonanga si ground si nzuri sana, lakini at least wako nayo. Lakini Pipeline totally hakuna hata uwanja. Na si ati haiko, ziko, imecorrupt kila mahali. Imejenga magorofa.
Asante sana, asante sana. Labda nichukue swali moja kabla tuendelee na manifesto yako.
Asante sana.
Aha, haya, swali ndio hili. Au kuna wale ambao wanatazama, nasema, "Mimi siko Pipeline sahi, lakini mimi ni mkazi wa Pipeline, niko nyumbani. Nauliza Bwana Simiyu kwamba maneno ya uchafu ulio katika Pipeline kwote, hakuna hata njia ya kupitia. Ni mkakati gani atakayoiweka ili aone kwamba environment iko safi?" Huyu anaitwa Derrick.
Asante sana Derrick kwa swali mzuri. Uchafu ambayo kwa Pipeline, kweli uchafu uko, lakini nimeshukuru manake nimeona siku hizi inaitwa Kazi Mtaani. Siku hizi husafisha safisha, hufagia fagia. Lakini sisi kama Pipeline, hizi maploti zote, wewe kama unakaa kwa nyumba, kuna takataka, ukitoka, kuna karatasi ambayo huwa unapewa. Unaweka takataka yako, kama ni maembe umekula, Unaweka pale, unaweka pale, usirushe kutoka. Lakini Pipeline, kusema ukweli, venye amesema, tukiruka mwaka, especially hivi tunaendelea kuruka, tukiruka mwaka tarehe 31 kuamka, mtu ameweka takataka kwa hiyo nini. Sasa tarehe 31 tumevuka mwaka, tarehe 1, hizo ndio sherehe sasa. Takataka yote, hata ukiwa unapita hapo chini, unarusha na hiyo takataka. So hizo vitu mimi nasema tafadhali watu wa Pipeline wasiwe na hiyo tabia ya utoto hiyo. Chukua takataka yako, weka mahali, sanya yote pamoja. Kuna gari ambayo iko hapo, huwa inabeba hiyo takataka, inaenda kuwekwa dustbin, inabebwa, inapelekwa mahali inastahili. So saa hii Pipeline ukiingia, at least clean. Shida tu hiyo sewage mvua ikinyesha, at least iko sawa.
Sawa sawa. Haya, tuangalie mwingine hapa, tuko na Vivian. Vivian anauliza, "Mheshimiwa, nakujua. Mimi ni mkaazi wa Tasia. Mimi ni mkaazi wa Tasia. Naomba kuuliza kwamba wanabiashara, umesema maneno ya wanabiashara, wasichana kama mimi ama kijana, umesema wasichana ama akaweka bracket kijana, nitasaidikaje na uongozi wako kama MCA?"
Kama MCA na wewe ni msichana, nimezungumzia mapema ya kwamba kama umesoma, tung'ang'ane venye utapata kibarua, na kama hujaenda mbele, manake Kenya ya saa hii bila makaratasi huwezi enda mahali popote. Juu mahali unaanza kwenda kuomba kazi, unaambia nipe makaratasi. Na hizi vitu ndogo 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 hizi. Lakini kama hujasoma, tafadhali tutafute namna. Kama umesomea maneno ya kusuka, tutafute namna. Kama umesomea maneno ya cherehani hii, tutafute namna. So pesa ziko zinaingia kwa ground kwa wasichana wadogo wadogo kama nyinyi. Wasichana wadogo hawa wametoka, pengine wengine wametoka nyumbani, wamekuja hapa Nairobi, wamehangaika, wameenda umaid. Hata nimeona mwingine amefukuzwa juzi. Amefanyia mtu kazi, amekataa kumlipa na akakimbilia hata kwa nyumba yangu. Hata ninavyoongea hivi, nimempeleka juzi kwa kazi. So wasichana kama hawa, tafadhali, mimi sipendi kupeleka mtu kazi ya nyumba. Mimi ati vision yangu sio hiyo. Kazi yangu mimi natamani nipate hiki kiti, nikipata hiki kiti, hawa wasichana washikane na wafungue kitu kama saloon. Hapo Pipeline saloon inafanya vizuri. Hata kama ni kuuza hizi manguo inafanya vizuri. Biashara yote Pipeline itafanya. Mimi napenda biashara. Wasichana wawe busy. Ili msichana kuja amuingize kwa box haraka haraka, ampe ball, wenyewe wanaita ball, alafu baadaye amruke. Hapana. Pipeline, biashara yoyote, hata ukiuza pencil itaenda. Hata ukiuza nini, hata mask hizi zitaenda. Kwa sababu population ya Pipeline iko very high. Navyoongea hivi, Pipeline wale wamejiandikisha kura ni 37,800. 37,800. Wale wamejiandikisha kura. Hao ni wale, lakini wale hawajajiandikisha kura na vijana wadogo, Pipeline imebeba. Na kuna baadhi ya watu wa Pipeline hawajajiandikisha pale kura, lakini wanaishi Pipeline. Kuna mwingine anaishi hapo Pipeline, lakini Pipeline iko na watu wengi sana peke yake. Wale wanafanya airport, wale wanafanya kwa Transavia hapa, makampuni ziko hapo wengi, na wale wafanya biashara. So hakuna kitu ambacho biashara yote unaweka Pipeline ikose kwenda.
Kwa sababu ya wingi wa watu hapo Pipeline, inamaanisha wale wanabiashara haswa wa kujenga manyumba wako na haraka ya kujenga hizo nyumba. Na nakumbuka sijui ni mwaka mmoja ama mbili zilizopita, kuna nyumba ilianguka hapo Kware. Hapo Kware. Sasa wewe kama MCA, mikakati gani utaweka kuhakikisha kwamba hata hizi nyumba zinapojengwa zimezingatia yale...
Mtu hawezi weka barabara.
So utafanya nini kuzuia vitu kama hizo ama kupunguza?
Siwezi sema ya kwamba hapo tu ndio watu watafanya biashara. Okay. Hapo tu ndio watu watafanya biashara. Kufanya hiyo biashara ni boost hizo biashara zikuwe kubwa. Ndio wewe ukipita hapo uokote kitu ya mtu, huyo mtu ndio apate kitu ya kukula.
Yes. So ni kwa nini watu wakupigie kura? Ukitazama watazamaji ama wale wanaokutazama, kwa nini wapigie Bwana Simiyu kura?
Mimi nitapigiwa kura ni kwa sababu kitu cha kwanza mimi ni mwenyeji wa Pipeline. So wale watu nasimama na hao wote, hao ni income. Anakuja tu hapo, akisikia kwanza kama kuna wengine, kwanza hata sitting MCA si wa Pipeline, wakati 2017 alikuja akachapa hema hapa, akachukua kanyumba pale, siku mbili tatu akatuweka box, tukafikiria anaishi hapa, kumbe haishi hapo. So akajifanya yeye ni wa Pipeline. Na akatukirap na akatubembeleza, tukamuingiza box. Akatuambia, "Nitafanya hivi, nitaweka shule, nitafanya hivi." Tukakubaliana vile naongea hivi. Hata yeye aliongeanga kuliko mimi, kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Tukampatia kura.
Si mkazi wa pahali ya kupita hizo kura alipotea Pipeline. So anakujanga tu ehe, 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 akipotea. Wote wengine three quarters wale tumesimama nao, hakuna mtu anaishi Pipeline.
So watakupigia kura juu
Naishi Pipeline, that is one. Two, nimezungumzia maneno ya biashara hiyo. Hakuna mtu ako na manifesto ya kutetea hawa watu wa chini. Hakuna mtu ambaye anaongelea maneno ya sewages. Hakuna mtu ambaye anatetea hawa vijana hii maji. Hakuna mtu anatetea vijana wenye wanaweza tengeneza kitu kama cyber na hawa wasichana wadogo ambao wametoka sehemu za Western ama sehemu zingine za nchi ya Kenya. Isipokuwa tu huyu Simiyu mmoja ambaye sina pesa, lakini mimi huongea tu na watu na mdomo hivi.
Kwa nitasema ni uongozi gani ambao utaleta tofauti na ule uongozi uliko sasa?
Uongozi ambayo mimi nitaleta, kitu cha kwanza kuna huyu mtu ambaye anaitwa mheshimiwa ambaye ako sahi. Yeye alikuta kazi ya mheshimiwa ambaye alikuwa amekuja, ambaye alikuweko, akamalizia kweli. Na venye alimaliza hiyo, hakuna kitu chochote ambacho amefanya. So uongozi ambayo nitaleta, nitahakikisha shule ya primary na police station iko Pipeline. Huo ni uongozi bora sana. Mtoto wetu kutoka hapa anaenda, wacha nikwambie, mtoto atoke hapa anaenda shule, aende sehemu za Kajiado kule, amekunywa chai kikombe moja, akifika hapa anasusu, akifika hapa anasusu, kitambo afike kwa shule, kale kachai kamefanya nini? Kameisha. Uongozi mzuri saa hii Kenya, uongozi mzuri saa hii ni ule umepatiana mtoto elimu ya kutosha. Mtoto yoyote ukipatiana tu, mama umsaidie mtoto wake asome, umesaidia yule mama. Na umsaidie venye huyo mama atapata chakula kwa meza. Hivyo ndio inatakana. Maisha ya saa hii, bora upate kapu, wanasema hand to mouth. Hiyo ndio iko saa hii. Lakini mama asilale njaa na mtoto wake ameenda shule. Hiyo ndio uongozi tunataka. Lakini wale wamekuweko hawajai fanya ama kuhakikisha huyu mtoto amekula namna gani ama mtoto anasoma namna gani, hiyo ni shida. Kuna mtoto ameperform hapo Pipeline. Hii nini ambayo imepita, hii mtihani wa form 4. Kwanza before form 4, class 8. Mtoto amepita na yule mama ambaye wa huyo mtoto ni mama Mkamba. Popular ya Pipeline wale majority ni Wakamba. Wakamba wale saa hii ninavyoongea hivi wako 13,000 votes. Ule wa kufuata, Registered voters.
Registered voters.
13,000. Ule wa kufuata pale ni Mkikuyu na 10,000 voters. Alafu Mkisii na 5 and above. Alafu Mluhya mimi. Alafu hao wengine others. So, kuna mama Mkamba. Sitting MCA kweli ni Mkikuyu ndio. Lakini mama Mkamba na MP wetu ni Mkamba, ambaye ako na Wiper. Nimeona mtu akisema ya kwamba hii ni maeneo ya Wiper. Na Pipeline ni metropolitan. Kila kabila liko pale. Kisii, Mkamba, Mluhya, Mjaluo wako pale, mpaka Mmasai, mpaka kila aina yote. So huwezi sema hii ni eneo la Ukambani. Nimesikia mwingine jamaa wa Wiper akaniambia, "Bwana Simiyu, achana hii kitu kwa sababu hii ni maeneo ya Ukambani zone." So, nataka kusema ni huyu mama alipo perform, mtoto wake alipo perform, mimi nikatembea polepole, nikafika kwa yule mama. Yule mama anaanza kutafuta mheshimiwa ili amsaidie bursary, licha kwamba bursary zilipita. So anaenda kwa mheshimiwa asubuhi, wanaambia alitoka ama ameenda mahali fulani. Yule mama anashinda kwa mheshimiwa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mtoto kusaidiwa imekuwa shida. Na huyo mama ni Mkamba. So kitu ambacho mimi nasema, nataka kusema, kama kiongozi mzuri, wewe si lazima utegemee bursary kama ni MCA. Kuna vitu zinaitwa Safaricom, zinapeana pesa za shule. Kuna Equity inapeananga vitu za shule. Kuna hata governor. MCA wewe uwe na network nzuri. Si utegemee tu bursary ambayo inakujanga kwa mwaka mara moja. Hapana. So mama huyu alihangaika, akateseka, mwishowe tukampeleka kwa mheshimiwa tu ambaye si wa constituency yetu, Mr. Tim Wanyonyi. Kaenda kumlilia tu Tim kwa sababu anakuwanga na roho ya kanisa, nampenda. God bless that man. Akasaidia yule mama, mtoto akaenda shule. So viongozi wetu wa Pipeline waangalie who is who. Wasivoti kwa sababu hii ni chama, vitu za voting ya chama iliisha.
Whole Kenya saa hii watu hawavoti kwa chama, watu wanavoti mtu individual. Ukivotia chama, unless you are sick. Chama ilikuwanga 2007, ODM na vitu zingine, wakati huo iliisha. Lakini saa hii mtu anapiga individual. Wewe Simiyu utanisaidia nini? Wewe fulani utanisaidia aje? Hiyo tu. Na watu wasione mabango mtu ameweka, kuna wengine wameweka mabango mpaka mahali unalala, unaamka unaona bango. Ukipitia huko unaona bango. Mabango, mtu asipigie kura bango. Pigia mtu kura. Mambo ya vyama iliisha na mambo ya ukabila Kenya iliisha. Saa hii mtu anapigia mtu ambaye atamsaidia. So hiyo ndio maneno ambayo niko nayo Pipeline. Na mimi naambia watu wa Pipeline wasiangalie sura, wasiangalie pesa. Manake hii mnaona unga ikipanda hii. Ukiona unga inapanda mpaka inafika 250, watu wengine wanasema, wakisimama kwa TV wanasema, "Rais wetu ni mbaya. Sijui nani mbaya, sijui." No, wananchi ndio wabaya.
Asante.
Kwa sababu, niongezee pale, madam, wananchi wametuambia kwamba saa hii wakati tunaenda kuchaguana, wamekuambia kwamba chukua priority, tafuta mtu ambaye ako na sera, mtu ambaye unaweza kuona anaweza kusaidia, mtu ambaye unaona ukimpatia pesa hazitakulwa. Na wewe unapeana mtu ambaye amekupatia kikoi, mtu ambaye amekupatia umbrella, mtu ambaye amekupatia pesa. Huyu mtu ambaye ametengeneza umbrella, for example, hapo Pipeline kwangu, population ya wafanyabiashara ni wengi. Mpatie umbrella, umbrella moja saa hii mimi nifanye tu hesabu, umbrella moja kabla ufanye decoration, for example, mimi niweke TAP, umbrella tu moja kabla hujafanya decoration yote iko na 2000, umbrella moja. Na ukifanya decoration uongeze 500 juu, ikuje 2500. 15 umbrellas. Hiyo ni pesa ngapi? Hey, haya, kabla hujaweka hiyo, uweke t-shirts, uweke vitu gani? Huyu mtu ukipiga tu hesabu vizuri, ametumia more than, kabla kampeni iishe, ametumia 2, 3, 4 million. My friend, huyu mtu akiingia tu kwa county government namna hii, kuna pesa zinaingia. Ukionapo unaingia tu kiswear hivi, kuna pesa zinaingianga, si zako. Kwanza za wananchi. Ukipewa hizo pesa, huyo mtu, my friend, ataangalia zile vitu kwanza amefanya. Arudishe zile pesa kwa hizo vitu. Ambaye itakufikia, utaanza kusikianga tu sasa bursary.
Tofauti yako na wao ni gani?
Ni hizo vitu nakwambia. Mimi sitakubali kununulia mtu umbrella. Mimi nikuuze tu manifesto yangu, na nikwambie ya kwamba nikipita, utanufaika na hizi vitu zote ambazo nataja. Yes.
Asante. Asante sana mtazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Kipindi ni kipindi cha siasa. Kwa Kiluhya tunakiita Obutuki. Pamoja nami ni Bwana Simiyu ambaye ako na matarajio ya kusimama MCA Pipeline Ward. Anatuelezea kwamba ako na maoni gani katika wana Pipeline. Karibu sana, na ningependa nimpatie muda huu atuambie jambo lake la mwisho kumalizia kikao hiki. Bwana Simiyu, ni nini ama ni maneno gani ungependa kuambia wanaokutazama kuhusu tamanio lako la kusimama MCA Pipeline Ward?
Wanaonitazama, mimi nawaambia kwamba, kitu cha kwanza nilikuwa nimetaja mwanzo ya kwamba wasichague chama, mambo ya chama kwanza iliishe. Watu wachague mtu binafsi venye nilikuwa nimesema. Jambo la pili, saa hii, Kenya ya saa hii inataka uongozi ulio bora. Wanasemanga siasa mbaya, maisha mbaya.
Mbaya.
Piga siasa mbaya, maisha mbaya. Na siasa mbaya inakuanga kwa sababu nyinyi wananchi ndio huwa mnaleta. Na corrupted inaanzia kwa wananchi. Manake mwananchi alisema ya kwamba si especially Kenya, hawezi kupatia kura kama hajakula kitu chako. Hiyo ndio kitu imekuwa sasa ni slogan ya Kenya. Ukianza kusema wewe ni MCA, unga, sijui nini, hiyo ndio imefanya Kenya imeharibika mpaka unaona unga inafika 250 and above. So, mimi nataka nipigiwe kura ni kwa sababu ninyoroshe maisha ya watu wetu wa Pipeline. Na upande wa hapo juu, sijui kama utaniruhusu niongelee kidogo kwa hii, kwa sababu chama yetu ya TAP, nimesema nikianza niseme kwamba TAP Kenya, Democratic Action Party of Kenya, iko ndani ya Azimio. Tunaunga baba wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga kuwa president. Huyo tumeamini na tuko na imani, na mimi nakuanga kiongozi wa kanisa, nimeamini ya kwamba Raila ndiye anaenda kuwa the fifth president. So wale watu ambao wa kuzimia wale, wale wengine nawaitanga sisi watu wa kuzimia, na ukweli ukiangalia hali yenye wako ndani ni ya kuzimia.
Sio ati
Watu gani wa kuzimia? Si mrengo wa Raila ndio Azimio la Umoja? Ile mrengo wa Kenya Kwanza.
wale wengine, wale wa UDA, sorry, sorry, sorry.
Wale ni Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza, wale Azimio ni, sorry for that. Wale watu wengine, wale wa Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza, sorry. Kenya Kwanza, hao watu ni wale watu wamepoteza network. Manake Kenya ya saa hii inataka kiongozi ambaye ako na network nzuri, mtu ambaye anajua maisha ya mwananchi. Ukiangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye amepigania hii nchi miaka. Sisi tukiwa vijana wadogo, tumezaliwa, baba anapigania hii nchi. So, mimi nasema, naambianga watu, ukiomba kura yako, ombea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura.
Asanteni sana watazamaji wa runinga ya Western Nyota TV kwa pamoja nasi katika mazungumzo haya naye Bwana Peter Simiyu aliye na tamanio la kuwa MCA katika Pipeline Ward. Mumesikia yale aliyoyasema, na kabla tumalize mjadala huu, ningependa nimuulize atuelezee kwamba ni maneno gani aliyonayo kwa wana Pipeline katika matarajio, tamanio lake la kuwa MCA wa Pipeline Ward. Bwana Peter Simiyu.
Asante. Sisi mmesikia, naitwa Peter Simiyu. Mimi nimesimama Pipeline kama MCA, Pipeline Ward kama MCA, naomba kura kwa tikiti ya DAP Kenya. Nimesema kwamba manifesto yangu ni kuhakikisha mtoto ameenda shule na mama wa chini, especially single mothers, wakuwe na chakula kwa meza na ingine wapeleke shule na wamama wang'are. Sababu single mothers haimaanisha kwamba hawezi pata mzee, lazima ang'are ndio apate nani? Apate mzee pia, yeye ni human being. So hiyo ndio manifesto yangu nikisema ya kwamba hawa wamama waheshimiwe na wapate kakitu ya kuwa kwa mfuko. Mama anatembeanga na kipochi amebeba, ameweka kipochi kwa mabega, unafikiria kwamba amebeba pesa kwa kitu ndani ya pochi, kumbe ni tissue tu, hakuna kitu ndani. Lakini mimi kama MCA nitahakikisha pesa za serikali zikiingia, hawa mama akibeba pochi haitakuwa tissue. Ukifungua utapata 1,000, 2,000, zaidi ya hiyo pesa. Na wawe na bidii ya kufanya biashara, maanake hizo pesa ni zao, sio zangu. Jambo la pili, nilikuwa nimezungumzia maneno ya kwenda shule na sitawacha hiyo, nitaimba tu nikirudia, watoto wetu wasome. Ukitaka mtoto wako wewe uitwe mama wa heshima, ni mtoto wako amesoma, ama baba wa heshima, ni mtoto wako amesoma. So tuhakikishe primary ikuwe hapo karibu, mtoto anatoka tu hapa anaingia kwa shule, anasoma, akitoka hapo anarudi kwa nyumba. Na mama, ufuatilie mtoto wako, ama mzee kama huna mzee, wewe kama mama, hata kama unafanya kazi, ukifika kwa nyumba kabla ufanye kitu chochote, angalia mtoto amefanya homework. Ama ni kusikia tu, "Wewe mtoto wangu umemuita jina mama yako," unamuita tu mami, mami, na mtoto hajafanya homework. Fuata mtoto afanye homework. Na uhakikishe amefika shule mapema, ili mwalimu akianza lesson aanze na yeye. Jambo la tatu, nilikuwa nazungumzia maneno ya maji. Pipeline tutahakikisha maji imeingia. Imepita tu hapo kwa barabara, ikaingia kwa hizi kampuni ziko ndani. Nitahakikisha, nikishikana na gavana ambaye atakuwa yeyote, nitahakikisha kwamba maji imeingia ndani ya Pipeline. Mwisho wa hiyo maneno ni sewages. Nimesema kwamba nitahakikisha sewerage zote zitafunguliwa na watu watembee wakiwa free. Biashara ikifanyika, hata ukipika omena, hata ukipika samaki pale, hautasikia story ya sewages. So, mimi ndio kiongozi bora Pipeline, hakuna mtu mwingine, ni mkazi wa Pipeline, nimelelewa Pipeline, nimeoa nikiwa Pipeline. Msichague mtu mwingine wrong, tafadhali chagua kijana ambayo ni Peter Simiyu na DAP. Mungu awalinde.
Haya, ndio huyo mmemsikiza Bwana Peter Simiyu aliyoyasema kuhusu tamanio lake la kuwa MCA katika Pipeline Ward. Na mimi pia, asanteni sana watazamaji wa runinga ya Western Nyota TV. Sina budi la kukunja jamvi la mdahalo huu ambao nimekuwa nao na Bwana Peter Simiyu aliye na tamanio la kuwa MCA katika Pipeline Ward. Kutoka Western Nyota TV tunawaenzi sana wale walio na matamanio tofauti. Ungependa kuanzisha biashara, ungependa kufanya vitu tofauti, Western, ama ukipenda runinga ya Western Nyota TV iko hapa ili ikapate kuangazia matamanio yako ili ukapate kujulikana na pia kuendeleza maono yako katika njia iliyo mufti. Kutoka kwa runinga ya Western Nyota TV, niite Prisca Achuki ama ukipenda Napiu Sitangausi. Namaliza nikisema Western Nyota TV, vindu vichenjanga, ano Nio.